Ambassador la bunge la Jacaranda. Nasema hivi, point namba 1, hiyo ni introduction tu about Sabina Chege.
Ongea tu mbaya, mi pia nitaenda kuishi huko.
Mimi naongea kama Jaluo, nilizaliwa na Jaluo, dada ni Jaluo, ndugu ni Jaluo, baba ni Jaluo, mama ni Jaluo.
Ongea tu mbaya. Shut up.
It means mimi ni Jaluo full 100%.
Umekopa sweta.
Mama kitu alisema ati wa Kikuyu, kama we ni Kikuyu usiwahi jaribu kutolia Jaluo suruali yako. Usiwahi jaribu. Sisi pia hatutaki. Hatutaki. Hatutaki suruali ya Mkikuyu. Me, I don't want to see them. Mi sitaki. Nimesikia mtu akisema oh, ulikulwa. Hiyo ni yeye, sijasema mimi ni songa songa. Uko na rate yako ya kupea mtu unataka. Hata kama mimi nataka kulala na chokora huko, nitalala naye kama kidi songa songa. But wewe hakuna kitu unajua, wewe ni kupelekwa na maji tu. Sasa nataka kumwambia Wakenya hivi. Huyo mama vitu alisema, alikuwa anajua the reason why alisema. Sisi Wajaluo tuko sawa. Hata kama anasema ataki Wajaluo wa mari wa Kikuyu. That one is good. That one is good. Si lazima tumari wa Kikuyu. Na hao wa Kikuyu pia watambui ndoa. Sisi ni River Lake Nilotes. There is no need to kumari Central Bantu. Bantu ataangalia Bantu mwenzake. Wakikuyu wako pale, nini? Waluya wako pale. Wale watu wanatambua ndoa. Na tuna walk huko, hao ndio masemeji. Yeye kama anataka hivyo aende achukue Mkamba mwenzake. Uwezi oa mtu brother yako na sisi wako na mama yako na ndugu yako akikuja kwa nyumba kukutembelea, wamekuja kukutembelea watu wangapi? 5. Sasa umwambia Njeri ndio upike ugali, anasema mimi sijui kupika ugali ya watu 5. Hiyo ni marriage. Hiyo ni upuzi haufai kufanya. Mtu hajui kupika ugali, atakupigia mkomo, inaitwa mikomo, misiji what?
Mokimo.
Mukimo. Ati mukimo. Ukimwambia sasa aende upike samaki, atachukua avocado aweke ndani, cabbage aweke ndani, waru aweke ndani, minji aweke ndani. Sasa hiyo karoti aweke ndani. Hiyo ni chakula gani? Alafu aletee father in law. Eh? Hata Sabina Chege anajua tu hivyo. Eh? Bwana, sisi tuko na respect. Unapata hao hata mother in law akikuja hapa Nairobi, analala na wewe kwa nyumba moja. What a nonsense. Ati bafu moja ndio mother in law anaenda, wewe pia unaenda kwa hiyo bafu moja. Choo ni moja, hiyo bwana, hiyo hatutaki. Kama Wajaluo hata akikuja kwa nyumba yako hata afai hata kuingia kwa nyumba yako. Hata kwa hiyo kitu afai hata kukaa pale. Juu sometimes ulisakula wife kwa hiyo kiti, anaenda kukaa aje pale kwa hiyo kiti, ni mother in law. Ana respect bwana. Sisi tuko na kimila yetu. Hatutaki hiyo kimila ya watu wa Central. Hata useme Wajaluo sisi ni nini? Jaluo ndiye mtu amezoea gharama bwana. Unasema nini? Wakikuyu wanakujanga tu peke yake.
Malizia.
Eh? Nikimalizia watu wa Joho. Mahali siasa ya Jacaranda nataka kusema media imefika. Sasa iko kwa climax, iko hapa. Watu wa Joho na watu Oparanya. Na tumekanyagana na tunavurutana lakini hakuna ngumi. Ni sera peke yake. Nilisikia mwenzangu alisema oh, ati Masajo Raila Amolo Odinga alikuwa anapishwa. By that time Oparanya alikuwa wapi? Ilikuwa mwaka gani hiyo? Angenijibu ako mbali. Mwambie Joho alikuwa pale. Alifanya nini? Tumekubali ulifanya kazi. Na by the time ulikuwa unafanya kazi ulikuwa governor, ulireward by Raila Amolo Odinga. Alipata reward ama kupata? Wajikenda wangapi wanapiga kura Coast? The largest population iko Coast ni Wakamba, followed by Wajaluo, alafu Mjikenda. Joho ni wapi? This is the time we want to tell Mr. Joho the truth. We cannot hide around the bush. We cannot do such a thing. Ati wanasema oh, Oparanya by that time nani alikuwa, namaliza, nani alikuwa kingpin ya Western? Ni Mudavadi, hakufika pale. Wewe kama baba yako hajafika, wewe utafika aje? Na baba yako ndiye amesema pale ni mbaya utauawa. Najua alikuwa kama baba huko Coast. Eh? Oparanya alikuwa pale. Lakini by that time hakuwa na sauti kwa ODM. Ukweli ama si ukweli? Ni ukweli. Alafu ya mwisho, nataka kumwambia mwenzangu, ndugu yako ni ndugu yako.
Nyumba yenu ni nyumba yenu. Nyumba yenu ni nyumba yenu. Usiache nyumba yenu hata kama mboga inakulwa kila siku. Unaenda kwa jirani. Utakula siku mbili na anze kuharibu jina yako. Utakula siku tatu, anze kusema wamechoka na wewe. Mama yako ni mama yako, hata kama anatembea uchi. Baba yako ni baba yako, hata kama hana manguo, bado utamuita baba. Ukweli ama si ukweli? Hata kama unakaa na yeye single room, bado ni baba yako. Huwezi ita mpanga wa kando baba. No, tukifanya DNA hati unasema baba yako anatoa pesa. Nataka kumwambia wanaume hivi, bwana, kitu mimi najua, kitu najua about politics. Politics wanasemanga ni career, ni hati career lazima kuwe courageous. Sijui lazima kuwe na nguvu nini. Nelson Mandela alikuwa anatumia tu akili peke yake. Kwame Nkrumah na akili. Tom Mboya alikuwa anatumia akili. At long last walifaulu. Oparanya ni akili. Utatumia thorax na kuna mahali utaenda. Watu wako nje watakula hiyo pesa yako, lakini kwa debe watakuangalia kama maiti hivi. Hawatakupea. Na sisi kama timu Oparanya tuko gangari na tunatumia akili, sio thorax. Wacha waongee, wauze sera yao, na sera inagonga mwamba na inarudi. Na sisi tukisema hivi inaenda. Oparanya amesasika Wajaluo na amesika Wakamba kadogo na amesika Wakisii juu tuko na nani? Simba Arati, na sasa nani ameshika nani? Mjikenda hajaregister ye peke yake. Rudi kuja pole pole kwa ODM kijana. ODM wako na wenyewe bwana. Hati bado asema hey, hey, wewe ni slay queen. Yeye ni slay, usa sura. Wakenya waone mwanaume ni ndevu na umequalify kukua nayo, lakini mwanaume kamili ni E. Na Oparanya amequalify. Oparanya ni wangapi? Oparanya ndiye anafuata Kibaki kwa masomo. Ende uangalie Kibaki alifanya course gani, alafu kesho unipigie simu.
Thank you.
Hapo ngoja.